Inshallah taala tutakuwa tumekuruhusu ukaendelea na majukumu mengine. Tafadhali min ihsan.
Assalamu alaikum. Shehe wa mkoa, Mheshimiwa Shehe wa mkoa, Shehe babangu Mavumbi, Shehe wa mkoa wa Tabora, babangu Shehe wa mkoa wa Mwanza na wageni wengine mliofika hapa, lakini shehe wa wilaya hii, kwanza nikushukuru sana kwa kunialika, lakini kwa kunisisitiza sana nifike. Shehe wa wilaya alifika ofisini, mimi hapa Tabora na kaimu tu ofisi, mimi ni mkuu wa wilaya ya Kaliua, lakini aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Tabora mjini aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu, mimi nikakaimishwa wilaya ya Tabora mjini. Kwa nagawa siku, naanza Jumatatu, Jumanne, Jumatano nafanyia Kaliua. Nikitoka ofisini Jumatano jioni nakuja Tabora, nalala, naamkia hapa Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili narudi Kaliua. Ni hivyo hivyo. Sasa shehe wa wilaya alikuja ofisini, nakumbuka ni Ijumaa iliyopita ile, akasema, Chacha bwana, tuna shughuli ya kuazimisha Maulidi hapa Tabora, tunakuomba sana ufike. Akasema, shehe, umetoka kweli, aidha ni nyumbani kwako au katika shughuli zako, ukaja mpaka ofisini huku nipigia simu ukaja kuniomba, hivi kweli nitakataaje? Sasa sema kweli siwezi kataa, na sitakuwa na neno lingine tofauti na kusema nitakuja kwa namna yoyote. Leo nilipoamka asubuhi nilikuwa na kamati ya ulinzi na usalama pale Kaliua, lakini kulikuwa na mgogoro fulani wa taasisi moja ya Kiislamu, kwa tumewapangia tukutane nao, ambao ni shughuli yetu ya serikali pia kusuluhisha pale panapotokea magomvi. Lakini baada ya hapo na mkutano wa mahakama, lakini kama nasema nionane pia na shehe wangu wa wilaya ya Kaliua, kaambia katibu tawala mtafute shehe, yani yote haya leo tuyamalize. Katibu tawala akasema bwana, shehe wa wilaya yupo Tabora, kuna maulidi huko. Nikamwambia na mimi naelekea huko, ndio maana nasema yote tuyamalize. Baada ya hapo, baada ya kumaliza mambo yote hayo saa 1:30 nikasema hasa ngoja tuelekee Tabora, lakini sitolala Tabora, maana kesho sio siku ya hapa, na jukumu asubuhi kabisa saa 1 kamili, kwa nitarudi Kaliua. Kwa ndio maana shehe wa wilaya amesema bwana, nipo safarini kweli, na mimi sio muongo, sio mnafiki, ningesema kama kwa nashukuru sana. Lakini nilipokuja hapa shehe wa wilaya nikaa naangalia angalia shehe wa wilaya yangu sikumuona wa Kaliua. Baadaye mawaidha akiendelea hapa nikamuona, baadaye tena ametoweka, sijui amekaa kwa wapi. Oh. Ni rafiki yangu lakini pia mtani wangu, tunataniana sana. Yeye Muha, mimi Mkuria. Oh. Namwambiaga mbona huongezi mke, anasema huyu mwenyewe natamani ningemfukuza. Basi lakini kikubwa Niendelee kushukuru kufika hapa. Unajua kuna mambo mengine sisi ambao tuko mbali, usomaji wa Qur'ani huwa nasikia kwenye redio, nasema hizi sauti sasa, kwa sababu hawaongei Kiswahili, kama najua ni Waarabu, kumbe ni vijana wa Kitanzania hapa hapa. Sikuwa nategemea kwa kweli shehe. Kweli huwa navutiwa zile sauti. Nimekaa hapa kama ulikuwa unaniangalia, sikutoa jicho kwa hawa jamaa waliokuwa wanakaa hapa wanasomea. Nikasema mwisho siendi kutoa zawadi, mwishoni nitatoa zawadi kwa wale wasomaji wawili. Kwa jamani, na 50,000 50 zenu.
Salu ala nabi. Asaliwe tena Bwana Mtume.
Kuna mambo kiukweli kweli ulivyosema kwamba ni wasomaji wa kidunia, na mimi nimekubaliana, sio mtaalamu na sijui kinachosema, lakini hizi ni karama, sio kila mmoja anaweza kuwa nayo. Lakini ndugu zangu Waislamu, pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesema niwafikishie salamu. Yeye amesafiri, ameelekea Iringa, kuna shughuli huko ya kuongea na Mheshimiwa Waziri Mkuu kesho. Pia ameniachia jukumu hapa, kwa pia nitakuwepo, nitakuwa Kaliua, nitakuwa Tabora mjini, nitakuwa mkoani. Amesema amefurahishwa na kusikia ujio wa wageni mbalimbali. Amepata taarifa tumetoka Zanzibar, alipata taarifa kwamba kuna shehe wa mkoa atatoka Mwanza, shehe wa mkoa wa Mwanza, kuna watu watatoka Tanga. Amewatakieni kila la heri. Lakini pia na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama niwaambie ni mpo salama kabisa. OCD anajua mpo hapa tangu mnaanza kazi hii, na kwa maana kamati ya ulinzi na usalama tunajua mtakuwa mnaona na mmekuwa mkiona magari ya polisi yanapita maeneo haya, kwamba lengo ni shughuli hii iliyokusudiwa basi ifanyike kwa ufasaha wake. Lakini pia niwashukuruni na niwapongezeni kwa kazi kubwa. Na haya Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, haya tunayoyaona haya, pamoja kwamba ni jukumu la kimungu, ni swala la kimungu limetukutanisha hapa, lakini pia waasisi wetu Mzee Nyerere na Mzee Karume, hii ndio waliotuachia, na wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, haya ndio waliotuachia, mashirikiano na kujuliana na kutembeleana na kufanya kazi kwa pamoja. Lakini hasa Mtume Muhammad ndio alichotuelekeza. Tunafanya mashirikiano, tunasaidiana, tunatembeleana, tunajuliana hali. Kuna sehemu moja, shehe mmoja alikuwa anahubiri, anasema Mtume Muhammad alikuwa anasaidia hata abaki hana kitu, abaki yeye mtupu, lakini ahakikishe mwenye uhitaji amempatia. Sio hilo jambo si dogo ndugu zangu, lakini mafundisho hayo ndio tunayoyaacha na tunayasahau, tunapotea. Leo hii ndugu zangu Waislamu, ukipita hapa mjini saa hizi, ukipita maeneo ya mjini mjini hapa utaona vituko. Sisi Wakristo tunasema labda hivi ndio viashiria vya mwisho wa dunia. Sijui nyie mnasemaje, lakini ukipita utakuwa na tafsiri ya Kiislamu ni nini kinachoonekana. Na bahati mbaya sana unaweza ukasema hao watu tuwakamate wote tuwapeleke jela. Upeleke, ukamate ukapeleka, mnaenda kushtakiana kwamba na mwingine naye anaona ana haki ya kufanya hivyo. Hayo mambo hayo ndio yanayotupeleka kubaya.
wetu wanapotea, vijana wetu wanapotea, mabinti wanapotea, tunamchukiza Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunaingia kwenye majaribu makubwa, magonjwa na mambo mengine mbalimbali. Naona mvua hazinyeshi, inawezekana kiukweli hatuko sawa sawa. Kwa hiyo niombe sana viongozi wa dini, najua mnafanya kazi kubwa kubwa mno. Ndio maana shehe wa wilaya siku ile ulipofika, na mimi huwa napenda jambo nilimalize hapo hapo. Ulichoniambia nikwambia, yani bwana, hili ni leo leo. Mimi kazi ya dini nataka iishe siku hiyo hiyo, tusisubiri, kwa sababu najua na naona kazi mnayoifanya kubwa mno, tena mnaifanya katika mazingira magumu, lakini sijawahi kuona mkikata tamaa. Niwaombe sana, kwa sababu hiyo nayo ni karama, kama nilivyotangulia kusema, sio kila mtu anayo hiyo. Mwenyezi Mungu amewajalia, basi mtusaidie. Lakini Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, Shehe wa wilaya wakati anatambulisha amesema neno zawia kwamba ni maeneo ambayo neno la Mungu linatajwa. Sasa sina hakika, lakini pia katika mazungumzo ya mwanzo kasema ndugu zetu kutoka Zanzibar wamekuwa wakija mara, lakini sisi hatujaenda. Sina hakika kama nimekukoti vibaya, lakini kama itatokea na upande wa kwetu sisi tukaenda, mimi popote nitakapokuwa, niwe Kaliua, niwe hapa Tabora, niwe nimehamishiwa Kigoma kwa mtani wangu kule, mimi nitasapoti hiyo ziara,
Takbir,
nitaisapoti hiyo ziara, magari matano kama yalivyokuja hapo, na mimi magari matano hayo ya kuwapeleka Zanzibar, basi nitasapoti popote nitakapokuwa, taarifa tu ifike.
takbir.
Ndugu zangu, mimi kwa jambo hili jema na jambo zuri hili nililoliona hapa, nisiendelee kumaliza uhondo. Unajua kuna, sijajui Kiislamu nasemaje, lakini kuna vitu ambavyo vikizungumzwa hapo, huyu bwana naye alikuwa na toya kwake hapo, naona kwa watu wanataka kunyenyuka. Kwa mimi niwaache muendelee. Shehe wa mkoa nikushukuru sana. Shehe mkoa wa Mwanza, hatuwezi kukupa pole, lakini tunakupongeza na tunakukaribisha sana. Karibu sana. Asante sana, niwatakieni kila la heri.
Asante mheshimiwa. Mheshimiwa, wale wasomaji wa Qur'an waje kuchukua mzigo. Waliosoma Qur'an waje kuchukua mzigo kwa mheshimiwa. Mzigo. Asante. Muislamu takbir. Mheshimiwa mkuu wa wilaya anasema nataka aone hadhara za Tumbatu, Kigamboni na maeneo mengine wanatoka Waislamu kwenda huko, tushinde wenyewe. Mzigo. Naam, Sheikh Samir chukua mzigo, Sheikh Muhammad Harun chukua mzigo inshallah, na Sheikh wenu msisahau. Mheshimiwa, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana kwa hotuba yako nzuri ambayo kwa kweli imetuongezea vitu vingi sana katika hadhara yetu na katika umma. Sisi tukuahidi kwamba inshallah itakapokuwa imefikia safari ya kwenda huko tutakuona, na mimi ninajua kwamba hauna ahadi za rongorongo. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Tunakuruhusu sasa uende katika majukumu mengine, na sisi ambao tumebakia tuendelee na habari. Asante sana.
Inshallah, wakati itifaki inaendelea pale ya kumsindikiza mgeni wetu rasmi, basi atakapofika hatua sisi tutakaa tuendelee na majambo yetu.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nafikiri ndugu zangu wa Tumbatu mmesikia mabasi matano. Sisi sio kama Ndonga, sisi tukipigwa tunakuja. Ala Muhammad. Inshallah tukijaliwa uhai na sisi tutakuja. Mnajua nyinyi mnapokuja kwetu huku bara, hasa bara huku mbele zaidi. Dar es Salaam siweke bara. Sisi wa Dar es Salaam sio wa bara, sio wa pwani. Ukija huku bara mnafahamu mengi sana. Leo nilisikia mtu mmoja wa dini nyingine akisema kwamba naona wale wanaomba mvua wamekuja tena. Ofisini kwangu. Nikamwambia na wakiondoka tu itanyesha kwa sababu sasa hivi tunafanya ibada zetu. Sallu ala Muhammad. Kwa hiyo ujio wenu ndugu zetu unatambulika vizuri sana na watu wote, na ujio wenu ni fahari kwetu. Juzi hapa katikati kuna mtu mmoja alikuja, ismuhu simtaji, na nikimtaja maana yake ninamkubali. Kaja hapa kawafanyisha watu ghasia, wengine wakaritaji vurumai. Tukasema sawa, kuna vyuma vinakuja kimya kimya, na kweli alhamdulillah nimefika hapa, Mungu ametia nuru katika mji wetu. Basi wakati mgeni wetu anaondoka hivi sasa, tunamkaribisha Ustadh Adam Kombo kwa ajili ya kusomea mlango wa pili. Ustadh Adam, karibu sana. Waungwana anakwambia panda pale juu karibu na shekhe wa Mwanza hapo upate baraka. Inshallah, karibu sana kusomea mlango wa pili. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hapo eh? Nishishi agiza ni kwa sababu ni mwanga, sababisha zinafikisha na kuwa giza. Akae hapa inakuwa kuna mwanga kwenye kiti hapo. Kaa kwenye kiti. Hapo kuna giza sana.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. بعد فأقول هو سيدنا محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله السنية. بعد فأقول هو سيدنا محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله السنية. ابن هاشم واسمه عمرو بن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي ينتمى الارتقاء.